Labda kuibuka na magoli, ushindi wa magoli mawili leo katika mchezo wa leo.
Tunajisikia vizuri. Cha kwanza tumemfunga mtu ambaye yuko juu yetu, ina maana tumemshusha, sisi tumepanda juu yake.
Ndio, JKT ni timu ngumu, labda mlikuja nyinyi kama wachezaji na mbinu gani kuhakikisha kwamba mnapata matokeo na mmeweza kupata matokeo katika kipindi cha kwanza magoli matatu, labda mliongea nini au kocha aliwaambia nini?
Kocha aliongea na sisi kwamba mchezo uliopita hatukufanya vizuri sana. Mchezo huu ni muhimu kwetu kwa sababu JKT alikuwa juu yetu, kwamba tufanye vizuri na tumefuata maelekezo ya kocha, tumefanya vizuri, tumejituma, tumepata kupata ushindi.
Ndio. Msimu uliopita ulikuwa una takwimu nzuri za kufunga kila mchezo. Safari hii tunaona kwamba mapema tu gari limewaka. Labda nini siri yako?
Tunamshukuru Mungu, ni kupambana, ushirikiano, kusikiza maelekezo ya mwalimu, ndio hivyo.
Tageti yako sasa kiujumla kwenye ligi?
Kila mfungaji ana target ya kuchukua mfungaji bora. Kwa hiyo na mimi target yangu ndio hiyo. Mungu akijalia tutachukua ufungaji bora.
Wiki ijayo mnacheza na Yanga Princess. Labda una nini cha kuwaambia mashabiki, mmejipangaje kuelekea katika mchezo?
Tumejipanga vizuri. Tutasikiza maelekezo ya kocha. Yanga ni timu nzuri, tutaenda tumeiheshimu na imani kwa kujituma tutapata matokeo.
Tegemee Sabasaba tena?
Yanga ni timu nzuri na sisi ni timu nzuri, kwa hiyo matokeo yatapatikana siku hiyo.
Ligi ya mwaka huu unaionaje?
Ni ligi ngumu, kila timu imejiandaa.